Promover TV, a home of testimonies.
Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, karibu sana. Tupo katika darasa likiwa ni darasa ambalo ni la ushuhuda, darasa ambalo litakujenga, darasa ambalo litakusogeza na kuweza kutambua mambo mengi. Na katika hili darasa pia Biblia inazungumza kitu kimoja kizuri sana, inasema nao wakamshinda kwa damu na kwa neno.
Yes, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda.
Kwa hiyo hivi vitu vyote vinakaa sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana tunakukaribisha vizuri sana. Leo niko na mtumishi wa Mungu Pastor Amiel Yered Katekella. Nilikuwa kuna kitu kimoja kilikuwa kinaingia akilini mwangu kinataka kusema aliyekuwa chifu mstaafu wa Wageregere.
Sio,
Lakini nikajua umestaafishwa na Kristo Yesu.
sikustaafu, niliachishwa.
Aliyeachishwa tabia za kichawi na Kristo Yesu.
Yeah.
Niko naye hapa mtumishi wa Mungu, na leo anatufunulia dalili 14 za familia au mtu aliyemilikiwa na maagano ya laana za ukoo. Ni mambo gani yaliyoko humo? Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera yupo Joshua Richard Changanya, na niko na mtumishi wa Mungu hapa Amiel Katekella. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Habari ya uzima?
Ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu aliye hai, na kusalimu katika jina la Yesu. Ni mimi rafiki yako mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwinjilisti Amieli Yaledi Danieli Katekella. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako unaendelea kufuatilia masomo haya na mafundisho haya. Na mchungaji Eriki, nimekuwa nikiambiwa kwamba mchungaji, unajua tunakuuliza maswali mengi kwa sababu haya mambo unayoyaeleza ni mambo adimu. Yaani wewe ndo umekuja kutuingizia kitu kipya ambacho tulikuwa hatujui.
Yes.
Na wengine wanasema si tumeokoka miaka mingi, lakini sisi tulijua ukishaongozwa sala ya toba ya kale yote yamepita na tazama yamekuwa mapya.
Yeah, ni kweli.
Na wakawa wengi wana maswali mengi kwamba sasa kumbe kwa mfumo huu, kumbe yamkini hata baba alikufa kwa sababu hiyo, kumbe na mama alikufa kwa ajili hiyo. Mungu wangu, kama ni hivi, kuna mtu kweli ataokoka? Hapana. Napenda niseme hivi, hauwezi ukafa vile. Mungu ana nafasi ya kumsaidia mtu, na kila mtu ana neema yake, ingawa neema ya baba sio neema yako. Kwa nini Mungu analileta neno hili kwa ajili yako? Kuna mtu ambaye mpaka anamaliza safari yake anachukuliwa mbinguni, lakini Mungu anaamua kumpumzisha wakati ambao asingepumzika. Yaani kuna wimbo kanisani kwangu wanaimba hivi, Yesu wangu njoo, ya dunia yamenichosha, natamani ya mbinguni, maana hapa sina faida tena. Yaani haoni chochote kinachoendelea, haoni furaha ya wokovu, anaamua kuomba Mungu amtwae ili asije akafa dhambini.
Na kuna siku moja ulishawahi kusema kwamba hakuna pumziko.
Kwa hiyo
Kuna kipindi nadhani tulikuwa Dzaleka ama ni wapi, ulisema hakuna pumziko kama hujatengeneza na Kristo.
ndiyo,
Sasa watu wengi wanaonaga kama kufa ni kupumzika.
hapana, kufa sio kupumzika. Ukumbuke kwamba hata wale waliookoka wanaokufa hawaendi kupumzika. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, Biblia inasema nikasikia machozi ya watu waliokufa katika Kristo wakisema, e Bwana, hata lini utaacha kutulipia kisasi kwa damu zetu? Unaona, kumbe hata wale kule na wao wanamkumbusha Mungu kuja kutusaidia huko. Lakini pia wale wanaokufa katika dhambi wenyewe, Mungu wangu, yani ukiona hujatengeneza alafu umekufa, Usifikiri unapumzika. Huu mwili na wenyewe haupumziki, unaingia kwenye mateso ya kuliwa na wadudu. Kama umeuawa na wachawi, unaingia kwenye vyungu na kupikwa uwe nyama, na roho yako inavaa mwili mwingine, unaingia hadataratarose. Ni maisha mengine ya mateso sawasawa na vile ulivyoishi hapa duniani. Kwa hiyo kule hakuna pumziko. Pumziko ni moja tu, baada ya unyakuo, Yesu atakapokuja kuchukua watu wake. Biblia inasema hata waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, wamlaki Yesu hewani, na walio hai duniani tutabadilishwa tuingie paradiso, tukakae miaka 3.5 kwa ajili ya kupewa taji, kwa ajili ya hukumu ya watakatifu. Baada ya hapo miaka 3.5 kwa ajili ya kupewa taji. Hapo ndipo kutakuwa pumziko, yaani maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Lakini kabla ya unyakuo, unapokufa saizi hauendi kupumzika. Afadhali ya wanaokufa katika Kristo, kwa kuwa wanakwenda kufarijiwa ule uwepo. Ndio maana Yesu alimwambia yule mwizi wakiwa pale msalabani kwamba wewe heri yako, maana tangu sasa utakuwa pamoja na mimi mahali pema peponi. Kwa hiyo waliookoka wanapofariki wanaenda kufarijiwa, wanavaa mwili mwingine mpya usiokufa, wanaondoka wanaenda kufarijiwa. Na ndio maana hawezi kukutokea mtu aliyekufa katika Kristo akaja kama mzimu kwamba nimekuja, nimetumwa, no, niko mahali fulani, au nipeni maji ya kunywa.
Au nipeni maji ya kunywa.
Mtu aliyeokoka hawezi kuja hivyo, kwa sababu anaenda kufarijiwa. Kufarijiwa ndiyo.
Amen. Turudi sasa hapa kwenye hizi dalili.
Asante. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, laana, napenda nizungumze hii point sana, uizingatie. Katika hatua za kuishinda hii laana za ukoo au roho zinazofuatilia, wengi huwa wanakurupuka na mambo mawili. Wanaamua kwenda kwa mchungaji, wanampa sadaka, alafu wanamwambia njoo kwetu tuombee uvunje maagano ya ukoo. Mchungaji anachukua ile sadaka anakula na hajaomba. Hata akienda kuomba kule, anafanya ibada ya siku hii au siku mbili, anarudi wapi? Nyumbani. Nataka niwaambie, mchungaji anachokuwa amekifanya, anakuwa amevunja madhabahu za ukoo, ila anakuwa ile roho inayoishi nyuma ya hiyo madhabahu hajaivunja. Kwa hiyo tarajieni kwamba hilo tatizo litaondoka kwa muda, ila baadaye litarudi tena,
Litatengeneza madhabahu nyingine.
na litatengeneza madhabahu nyingine kwa mfumo huu. Akitokea mtu yeyote kwenye huo ukoo akaenda kwa mganga wa kienyeji akatoa sadaka, akapewa zana za kiganga, ile madhabahu iliyovunjika inahuishwa tena na mtandao wa maagano unaendelea kama kawaida. Na ndio maana kuna watu nakuta wanasema nimeitoa sadaka sana, nimeombewa sana, lakini hili tatizo halijaisha. Wanafanyaga huo mfumo. Lakini pia wengine wanakurupuka, akiingia tu kwenye maombi anaanza kwa jina la Yesu, toka laana na kukemea ewe mizimu. Ukikurupuka kukemea, sikiliza, tunapokemea tunakemea pepo. Pepo ni kiumbe mchafu anayemove kutoka kuzimu kuja kwa mtu, na ukisema kwa jina la Yesu toka, anatoka. Lakini kama laana bado ipo, hiyo roho ipo, anatoka, alafu baadaye anafanyaje? Anarudi, kwa kuwa mlango wa kuingia haujafungwa. Sasa kuna hatua 7 nitaeleza zitakazokusaidia kuzivunja hizo roho, ambapo tunaomba hatua kwa hatua. Lakini kitu kikuu kinachomsaidia mtu yeyote, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Mkatoliki, uwe Mwanglikana, uwe mpagani, Kitu chochote kitakachokusaidia wewe kuziepuka hizi roho na kuyavunja haya maagano ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Damu ya Yesu ina maudhihirisho mengi sana yanayojitambulisha kwenye ulimwengu wa roho. Moja, mtu yeyote anayeomba kwa damu ya Yesu huwaga anapotembea rada za kishetani zinamuona yuko katikati ya moto. Mtu anayeomba ulinzi wa damu ya Yesu, hata akigusana mkono na mchawi, mchawi anapigwa shoti na ile nguvu ya uchawi yote inamtoka, anabaki mtu wa kawaida. Na ndiyo maana Biblia imesema kabisa kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Lakini pia kuna uchawi wa macho, Eric. Yaani akikutazama tu anakuloga. Nitakapokuja kueleza zile sura 201 za kitabu cha uchawi, nitaeleza na aina mbalimbali za uchawi. Sasa aina zile za macho, kama mtu amejiambatanisha na damu ya Yesu, mkikutana macho na mchawi mwenye huo uchawi, lazima ile affect imuaffect sana. Ataangalia chini, atatema mate mengi sana, huku akiongea hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim wa alaina salam tafifali kafiluna, na huku anatema mate mara tatu na kutafuta kukukwepa. Kwa nini? Damu ya Yesu inatawala kabisa mwili wa mtu aliyeokoka. Kwa hiyo nataka nikwambie, hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu linaloleta wokovu kwetu isipokuwa, jamani, ni jina la Yesu. Hatukatai, kuna wengine wanaamini katika mama wa Mungu Maria. Kuna wengine wanaamini katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna wengine wanaamini imani ya Musa, wengine wanaamini imani ya mitume. Lakini Biblia imesema hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Hawa wengine hatuwapingi, ni watumishi wa Mungu, ni mitume wa Mungu, lakini kila mtume ana kazi yake aliyoletewa na Mungu. Hawa wakina Muhammad walikuja kueneza dini, hawakuja kutuokoa. Ndiyo maana kuna swala ya kumwombea rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwombea rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba yeye anatuombea, hapana, tunamuombea. Kwa nini? Alikuja kueneza dini, hakuja kutuokoa. Lakini Yesu Kristo, hata dhumuni la kuzaliwa kwake, Biblia inasema naye atazaa mwana, naye watamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwaambie, kuna mitume wengi katika Biblia, kuna manabii wengi katika Biblia, lakini Yesu Kristo ndiye mtume mkuu, ndiye nabii mkuu aliyekuja kwa sura ya Mungu kuwaokoa watu. Ndio maana mwenyewe alisema, njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni Yesu peke yake, hakuna mwingine. Kwa hiyo napenda sasa leo nizungumze dalili 14 za udhihirisho wa mtu au familia au ukoo unaoishi chini ya maagano haya ya roho zinazofuatilia, yaani laana za ukoo. Hizi laana, mtumishi, ni roho inayoishi, na kwa kuwa ni roho, kwenye utangulizi wa somo letu nilizungumza tafsiri tatu za laana. Moja ni matokeo ya dhambi za mwanadamu. Mbili ni mateso yanayogharimu familia, mtu, kizazi, ukoo, jamii, kabila, taifa au watu wengi, huku yakiwa yameanzia kwa mtu huyu mmoja. Mfano, leo hii tunakufa, Ila kifo hatukuumbiwa binadamu, hatukuumbiwa kufa, ila kifo ni laana. Ni laana ya nani? Mtu huyu Adamu ndiye aliyeambiwa atakufa, na mwisho wake tunakufa. Leo hii wake zetu wanazaa kwa uchungu. Aliyelaaniwa ni Hawa, mke wa Adamu, akaambiwa utazaa kwa nini? Kwa uchungu. Leo hii ili tule ni mpaka tuteseke sana, lakini chanzo ni Adamu. Aliambiwa utakula kwa jasho na miiba itazaliwa ikuchome ili usiwe na amani. Lakini leo hii kuna wengine hata wanakataliwa, ni kuhamahama tu, ni kuhangaika huko na huko. Ile ni laana ya Kaini. Utakuwa mtolo, hutokuwa na amani katikati ya ndugu zako. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja anaweza akasababisha hasara ikaponza familia, ukoo, hata kijiji kizima. Lakini pia laana ni roho. Kwa nini ni roho? Imetamkwa na Mungu, haikuumbwa na Mungu. Mungu alitamka kwa sababu umemsikiliza nyoka, ardhi imelaaniwa. Kwa sababu umemuua ndugu yako, ardhi imelaaniwa. Unaona? Na sasa alisema mwenyewe, hata ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati nasema, nimeweka mbele yako mambo mawili, uzima na mauti, laana na baraka, chagua. Maana yake maisha sasa tunayoishi sisi yanatuelekeza kwenye baraka au kwenye laana. Na ndio maana nikasema zile aina saba za laana. Laana binafsi, yani ya kusababisha mtu. Laana ya ukoo, yani kuogelea familia na ukoo kwenye dhambi ya mtu huyu mmoja. Lakini laana ya ardhi, yani makafara yale. Lakini laana ya nchi, maagano ya kitaifa. Lakini laana ya laana isiyo na sababu, yani ya kubambikizwa. Hii ni laana inayotengenezwa na inamilikishwa mtu kutokana na udhaifu wake wa imani, kutokujitambua kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kuna laana ya Torati au Taurati. Hii ni laana ya sheria inayokuhukumu kwa neno la Mungu dhidi ya yale maneno uliyoyafanya yaliyo kinyume na Mungu wako. Yaani ina review matukio, unakuwa unajiona hufai hata kutubu. Unaendelea kufanya dhambi ili ukafe. Lakini laana ya saba ni laana ya kabila, ambayo ni mamiko na matatizo na matambiko ambayo yalifanywa na mababu zetu zamani kwa pamoja, wakaunda tabia ya kabila lao. Unaona, hizi aina zote saba za laana ni maroho yanayoishi nyuma ya dhambi ambayo yamehukumiwa na tamko lile la Mungu ambalo liko kwenye vitabu vitakatifu. Sasa nataka nizieleze hizi dalili. Ukigundua dalili mojawapo ipo kwako, ujue kinachokutesa. Kuna watu wengi huwa wananipigia simu wanasema, mchungaji, kile ulichokihubiri kuhusu nyota umenigusa sana. Sio kila umaskini ni nyota ya mtu imefungwa. Kipengele cha nyota ni mstakabali wa mateso ambayo ni yale, ile baraka yako inahamishwa, wanafanyiwa wengine. Lakini laana, unakawirishwa mafanikio, unazuiliwa kupenya kwa kuwa umeliasi agano la kishetani. Sasa dalili ya kwanza, hawa watu walio chini ya laana za ukoo au roho zinazofuatilia wanakuwa na matatizo mengi ya aina moja. Yaani kwamba wewe kaka ni maskini, na mimi ni maskini hivyo hivyo, mdogo wetu maskini. Yaani hakuna anayekuwa na historia ya kufanyeje, ya kutoboa kwenye familia. Hata akitokea ambaye ataona kidogo mafanikio, hawezi saidia mwingine. Yaani ni chake ni chake, chako ni chako. Zaidi ya yote ni kulaumiana wao kwa wao, ni kuvutana vutana, hadi unakuta mtu anaweza kawa meja jenerali, ana mshahara 2,800,000 huko, lakini mpaka anazeheka na anastafu, Mama yake nyumba yake ni mbavu za mbwa, nikuue nikusamehe, yani ramani ya maisha haisomi. Ndugu zake yani wamemaliza mavyuo, lakini hata kupelekwa JKT hakuna, wakati kaka yao ni meja jenerali. Sio kwamba yeye ndiye sababu, amezuiliwa na zile roho asisaidie mwingine. Hata na yeye unakuja kumkuta mshahara anaoupata ni pombe, ni wanawake, ni kununulia gari maraya, yani anafanya vitu vya ajabu ajabu mpaka watu wanashangaa kwamba hivi na huyu alikuwa na wadhifa mkubwa jeshini. Unaona, unakuta mtu alikuwa ni mwalimu, lakini mpaka anastaafu madeni alionayo yanazidi hata pensheni anayoenda kupokea kule, kama nani ya kinua mgongo, mpaka anazeeka anakufa, hakuna kitu familia itaenjoy kwamba baba alituachia hiki. Lakini ukifuatilia kaka zake ni maisha hayo, dada zake ni maisha hayo, wazazi wake ni historia hizo hizo. Maana yake wanakuwa na matatizo ya aina moja. Wakati mwingine unakuta dada ajali, kaka ajali, mjomba ajali, mama mkubwa ajali, mama mdogo ajali, yani ni ajali, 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 hawavuki. Ukiona hivyo, kuna agano la kishetani lipo nyuma ya familia limekosa kafara. Aya, sababu, dalili ya pili, kunatokea magonjwa ya ajabu ajabu kwenye hiyo familia ambayo yanakumba watoto mbalimbali, wajukuu, wazazi na kadhalika, ambayo hayaishagi hata kwa hospitali. Mfano, ugonjwa wa kifafa. Popote utakapomkuta mtu anaumwa kifafa, anaanguka kifafa, ili anayotoka mapovu, fuatilia kwao. Mababu walikuwa waganga wa kienyeji, walikuwa wanatambikia zile madhabahu za mizimu, walikuwa wanayapa pombe na damu ya wanyama na kuyaapia kwamba yenyewe ni Mungu wao. Sasa walishindwa kukihendo kile kiringe, mwisho wakafa bila kukisaliti, na matokeo yake kinaamua kuwararua. Maana yake kuwararua ile inaitwa adhabu ya kabri, yaani wanalipishwa kwa kuwa wameenda kinyume na kiringe. Ni sawa sawa na magonjwa mengine mazito mazito kama sikoseri, presha, sukari, tende, kutokuona. Kuna kutokuona ambako ni uzee, aidha matatizo ya macho, lakini huku kutokuona ninakokusema mimi, unakuwa wewe huoni kwa macho ya nje, ila ukisinzia unaona. Na mara nyingi unaowaona ni mababu waliokufa wakikwambia upokee mkoba wao. Huu upofu wa hivi hata hospitali hauponyeki. Lakini hizi presha hizi na visukari ni za aina hizi mbili. Kuna ambazo zinatengenezwa Burian, Head Dragon, Ulufani Kamoria. Kuna mashine kubwa kule kuzimu inayochakata bonde la unyago ambayo inatengeneza magonjwa. Sasa dalili zake, ukiumwa presha, maana tunajua presha mara nyingi inasababishwa na nini? Kula chakula sana chenye mafuta na chumvi bila mpangilio, aidha kuwa na msongo wa mawazo mara nyingi, na dalili nyingi zipo za presha. Lakini zile dalili ukicontrol ile presha kwa kupunguza vile vyakula na yale mambo yanayokusababisha, na ukapata dawa stahiki za kitabibu, unakuta ile presha inashuka, wakati mwingi inakuwa normal. Ukijichanganya baadaye itapanda, lakini mara nyingi inakuja inatulia. Lakini presha ya kishetani, kwanza ukilala ndotoni unaota unakimbizwa, wakati mwingine unaota umefatwa, wakati mwingine unaambiwa wewe mwaka huu hutoboi. Yaani vitisho tu ni vingi kuliko hata vile unavyoumwa. Na watu wa nje wa maagano ya kishetani wakikuona lazima wakuite hujafa tu, au eti na wewe ni mtu.
Yule mtu huyu, mtu wetu huyu hapa. Yaani kama vipi wanajua kinachoendelea na wewe. Kumbe ni mambo ya kurithishwa na kutengenezwa. Maagano ya laana za ukoo yana uwezo wa kutengeneza magonjwa ya aina moja. Ndio yale mimi huwa mfano huwa nakataa na huwa nafundisha watu ukweli. Ifike hatua tushituke. Babu amekufa kwa pressure, bibi pressure, mjomba pressure, na shangazi naye alikuwa na pressure, ba mdogo pressure, kaka pressure, na wewe pressure, na mwanao hata miaka 20 hana pressure. What happened? Usiseme Mungu amewapiga wala amewajaribu. Kuna agano linaloishi nyuma yenu linalohitajika kuvunjwa. Lisipovunjwa mtafikiri ni njia Mungu anayowatwaa, kumbe sio njia halali. Ile laana ya ukoo inaharibu maisha yenu. Shetani anawadhulumu na anawakatili amani ya maisha. Mimi kwenye familia yetu nilikuta watu wana, yani mpaka naokoka, familia yetu waliisha. Kwenye ukoo baba yangu mzee Yared Katekela walikuwa watoto 12. 12. Lakini wakawa wanaumwa henia, hii mshipa. Akiumwa wiki mbili anakufa. Wamekufa wote, akabaki baba tu. Sasa mimi naokoka ile mwaka 2013 nikawa simjui Yesu vizuri. Ilikuwa kila mwezi baba anazimia, anapoteza fahamu hata masaa 8, anazinduka hospitali mpaka wameshamwambia ajiandae watafanya operation. Anaomba sana, yani ni mchungaji, lakini ile henia haikumwachia. Kibaya zaidi, mdogo wangu wa kiume anaitwa Amani ikampata henia, na kaka yangu Adrieli ikampata henia. Maana yake na wao wanakoelekea ni kufa. Sasa mimi nikiwa nimepata wokovu, nikaanza kufundishwa neno la Mungu, lakini kwa kuwa ninajua hiu mtandao wa haya majini yanaitwa mahurunat, yanayolisisha haya matatizo ni majini yanaitwa mahurunat. Nikamwambia baba, baba, ni kweli we ni mtumishi wa Mungu, lakini mbona naona uwepo wa mahurunati nyumbani? Kuna nini? Nikamuuliza, baba zetu wakubwa wako wapi? Maana baba kwenye familia yao ni wa pili kutoka mwisho. Akasema, baba zenu wakubwa na mashangazi zenu wote walishaga kufa. Mashangazi zenu wote walikufa kwa kifafa. Baba zenu wakubwa walikufa kwa henia. Na baba yenu mdogo alizaliwa tu akakaa wiki 4 akafa. Alikufa kwa degedege. Aisee, niliumia sana, nikasema sasa na wewe mzee una henia na halafu kaka ana henia na mdogo wetu Amani ana henia, maana yake na sisi wote tutaondoka kwa henia. Ikabidi mimi niingie kwenye maombi haya ya hatua 7 za ukombozi dhidi ya laana za ukoo. Nafikiri niliwahi kushuhudia sana nikiwa Mbagala na hubiri Injili, hata nikiwa Malawi kule Zareka, hata nikiwa DRC kule Baraka, nilizungumza jinsi Mungu alivyomrudisha baba. Baba aliwahi kufariki mwaka 2017, lakini tukaomba baada ya kuvunja haya maagano. Tangu saa 11 mzee amekata roho. Ilipofika saa 8 kasoro mzee akaamka, akawa ameishi mpaka Mungu amekuja kumtoa mwenyewe. Tena mzee ndiye anatuambia kwamba wanangu, napumzika, niacheni nipumzike. Tukalizika kwamba sasa Bwana, kwa kuwa umemwahidi, mpumzishe. Lakini bila hivyo, tangu 2017 Eric, baba yangu angekuwa ni hayati. Lakini hizi roho tukazivunja. Kwa hiyo na wewe, mara sijui mjomba alikuwa na kansa, mama mkubwa kansa, Mama mdogo kansa, dada kansa, kaka kansa, na wewe kansa. Hiyo sio kansa. Mnaliwa kafara kwa agano la ukoo. Ni lazima ivunjwe hii madhabahu, iwaachie kwanza, ndipo mumtumikie Mungu kwa amani na uhuru. Nataka nikwambie, Biblia yenyewe haijipingi jamani. Biblia imesema hivi, Mungu hamjaribu mtu kwa maovu. Lakini hata kitabu cha waraka wa Yakobo inasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lile lililo kawaida. Na hata pamoja na hilo Mungu atafanya mlango wa nini? Wa kutokea. Sasa wewe, jaribu limeua babu, limeua ba mkubwa, ba mdogo na mdogo wako, na hata wewe unalo. Huu sio mwiba. Alafu nataka nikosoe hili andiko. Wengi tunalitumia vibaya. Mtu unakuwa na tatizo la mababu, alafu ni mchungaji, una kisukari cha mababu, umeomba, umekwama, haujapona, alafu unawatia moyo na washirika kwamba jamani, huu ni mwiba wangu. Nataka nikwambie hivi, kuna vitu vinavyoitwa mwiba. Mfano, Mtume Paulo ndiye aliyeeleza mwiba. Mwiba wa Paulo alikuwa na matatizo matatu. Tatizo la kwanza, alikuwa na utumishi wa mateso miaka yake yote aliyotumika, na nyaraka zake zote 13 alizoandika alikuwa ni za mateso. Mbili, macho yake yalikuwa yanamsumbua sana kwa maumivu. Tatu, alikuwa na tatizo la tumbo. Alipomuomba Bwana uponyaji na amani ya utumishi, Mungu alimjibu hivi, neema yangu ya kutosha. Ndivyo akaona ni mwiba. Kwa nini alisema ni mwiba? Yale yote matatizo aliyoyapata hakuzaliwa nayo, ila ni kutokana na maamuzi yake wakati hajaokoka. Alilitesa kanisa, aliwanyanyasa watu wa Mungu, mpaka anaandika barua, anaenda kwa Kayafa na Herode, anagongewa muhuri, akawaue wanafunzi wa Yesu. Na yeye ndiye aliyesimamia kifo hata cha nani, shemasi wa kanisa la mitume, mtumishi wa Mungu Stefano. Kwa hiyo kwa ajili ya yale Bwana akamuonyesha kwamba hapana, hiki ulichokifanya ujue hiki ndio tabu ya watu wangu. Unapowaua unaongeza tatizo. Sasa wewe leo unasema unamwiba, umeua watu wangapi? Umefanya dhambi gani? Una hatia gani? Hatia ya babu iwe mwiba kwako? Jamani, shituka kwa jina la Yesu, kataa hiyo roho. Bwana atakufungua na utakuwa salama.
Amen.
Dalili ya tatu, kwenye hiyo familia kunakuwa na watu wengi sana wanaochanganyikiwa akili na kukatishwa ndoto zao kama masomo, biashara, kazi, mipango, huku wakikumbwa na tatizo la wenda wazimu, yani kuchanganyikiwa akili. Unakuta mwingine ni mwehu kabisa, mchizi anaokota makopo, lakini ukifuatilia mtoto wa baba mkubwa na yeye ni mwehu, mtoto wa shangazi ni mwehu, ba mdogo alikuwa mwehu, bibi alikuwaga mganga wa kienyeji. Kichaa kina aina tatu. Hawa wehu wote mnaowaona wanatembea barabarani wana aina hizi tatu. Aina ya kwanza ni roho zinazofuatilia, vinamlalua kwa sababu yeye ndiye alikuwa nyota ya familia na yeye ndiye angesaidia wengine. Nataka uamini hiki kitu. Kwa familia zilizo na wenda wazimu nyumbani, au wewe unayeishi mahali ambapo yupo mwenda wazimu, mwenda wazimu ana vipindi vitatu. Ana kipindi cha usingizi, ana kipindi cha akili timamu inamuingia, anajiona ni binadamu, na ana kipindi cha kuwa mwehu. Anapokuwa ni mwehu, ana lugha mbili. Ana lugha ya binadamu Kama Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa kama lugha ya taifa yao au kabila lao. Lakini ana lugha ya Kihenga, orima kavye roko zike reko yeka kunyegera. Anakuwa anaongea vitu havieleweki. Yaani Warundi na Wanyarwanda na Waha wanajua, wanasemaga uhura yava kuri vyanja vyanja. Yaani havieleweki. Lakini mazingira hayo anayokuwa hivyo, nyota yake, maisha yake yanakuwa chini ya umiliki wa kuzimu. Na zile lugha za ajabu ajabu wanazoongea ni za kuzimu. Na hivi mimi ninavyoongea na wewe Eriki, hata tutoke hapa twende tukutane na mwehu, mimi naweza kuongea naye akiwa katika hali yoyote. Kwa nini? Niliwahi kuishi maisha yale. Haya, ana wakati wa akili timamu, nyota yake huwa inarudishwa na kujiona ni mtu. Ndio maana kuna mwingine unaweza ukakutana naye, walikuwa wameanza kumshevu nywele, akachanganyikiwa ghafla akaondoka. Unakuta hapa pamenyolewa, hapa hakuna nywele, hapa zipo, hapa hivyo. Unakuta akili ilirudi, akatamani kwenda saruni. Anafika kule wanaanza kumshevu, akili tena ikafanyaje? Ikafyatuka. Mwingine unakuta wamemnunulia nguo nzuri, anakata suruale, anavua shati, anaanza kulira. Yaani akili ikirudi anakumbuka ndugu zake, anatamani kula na kadhalika. Lakini kuna mwingine kipindi cha tatu, yeye ni usingizi tu. Wakati anasinzia, nyota yake inakuwa inafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni laana za ukoo, inakuwa kiringeni nyota yake. Kama ni maana kuna wehu wa aina tatu nitawasema, unaona. Kama ni mwehu wa aina nyingine, nyota yake inakuwa pengine. Sasa anapokuwa katika ile hali, wewe utamuona anasinzia, udelende unatoka na nini, hajielewi, kumbe nyota ndiyo haipo. Sasa kuna wehu wa aina tatu. Aina ya kwanza ni mwehu wa laana za ukoo. Aina ya pili ni msukure. Yaani wewe unamuona hapa kwenu ni mwehu, ila huko kwao ametokea tokea tu hapa, ila huko kwao alishaga zikwa, alishaga kufa. Mwingine unakuta wamemtoa darasani, ana elimu yake, ana PhD yake, ana kazi yake nzuri, amechanganyikiwa, amekuwa mwehu. Ukiona hivyo, huyu ni msukule kahuzu, yaani amenyang'anywa nyota yake, inafanya kazi ofisini, yeye amefanywa hicho kinondocha, ndo anakuwa mwehu, anaokota makopo. Lakini tatu, aina ya tatu ya mwehu ni mchawi, yuko kwenye adhabu. Maana kuzimu ina amri moja, ukiambiwa kufanya kitu lazima ukifanye kwa hiari au kwa lazima, na usipofanya kuna adhabu mbili, kufa au kuchizi. Kwa hiyo hawa wehu wa aina tatu. Sasa familia ambayo inawenda wazimu, sababu ni hizo, lakini kubwa kuu ni laana za ukoo. Lakini sababu ya nne, dalili ya nne, hiyo familia au ukoo inakuwa na vijana wengi, mabinti wengi, watu wengi ambao hawaolewi, aidha hawaoi. Hata wakioa hawadumu na ndoa, hata wakiolewa hawadumu na ndoa. Unakuta miezi miwili karudi kwao, miaka miwili kaachana, mtoto mmoja wawili kaachana. Yani mume huyu leo huyu, mwaka huyu, mwaka huyu, mwaka huyu, yani ana maisha ya hatari. Hata kama hajaolewa, akiingia kwenye mahusiano, wanaanza vizuri mahusiano, wakifikia hatua nzuri za kufunga ndoa au kuweka wazi mambo yao, ile ndoa inavunjika, ya ule upendo unakwisha. Unakuja kukuta dada mkubwa aliolewa, ila ndoa yake iko suffering love, lakini dada aliyefuata ana miaka 40 hajaolewa. Dada anayefuata aliolewa akaachika. Mwingine hata kuchumbiwa hakuna. Ila wakiota ndoto mara nyingi kunakuwa na spiritual husband, yani wanafanya mapenzi ndotoni. Aidha wanaota ndoto wanavikwa pete.
Na mwanaume wasiyempenda, aidha mzungu, aidha Mchina, Mwarabu, Muhindi, au baba yake, kaka yake, au mtu tu, yani from nowhere, na uwezo wa kukataa unashindwa. Ukitoka ndotoni roho inauma sana. Hilo ni agano la ndoa za majini la kutokana na laana za ukoo. Lakini dalili ya tano, kunakuwa na roho ya kutokuelewana, kutokuthaminiana, vita vya wenyewe kwa wenyewe, kutishiana mauaji, mapanga, kujinyonga, lakini pia na maamuzi magumu ya kusafiri kwenda mbali, kutokukaa pamoja na ndugu zako. Yaani hutaki. Unakuta mtu anaroea anaenda, yani ndugu zake wako Kigoma, yeye anaishi Tanga, anaoa huko, anazaa huko, na watoto hadi wanakuwa watu wazima, hawajui baba, hawajui babu, hawajui mama, bibi zao, wajomba na ndugu zao huko, kaka mababa zao wakubwa na mashangazi hawawajui. Mtu alienda miaka 20 iliyopita, wao ndugu zao hadi wanajua huyu alishaga kufa. Mwingine hata mnawasiliana, ukimpigia simu anakwambia nitakuja tu, nitakuja tu, ila ule uwezo wa kuja hana. Ile inaitwa raru. Hii raru inatokana na agano la ukoo. Ukitaka ndugu yako arudi, acha kuenda kuchukua maji ya upako wala mafuta, mshitaki kwa Yesu, vunja hizi roho. Ukishazivunja katika jina la Yesu, Bwana atakutokea. Dalili ya sita, mtu anakuwa anatuhumiwa mambo ambayo hana. Yaani wakitafuta majambazi, wewe fulani, wakati hata maskini ya Mungu, yani hata bunduki inavyotumiwa hujui. Mara fulani ni mchawi, mara fulani maraya, mara fulani muathirika wa ukimwi, usiolewe, usioe, mara yani zile tuhuma za uchafu. Unajikuta unasakamwa popote unapokwenda. Ofisini wakitafuta wahujumu uchumi ni wewe. Wengine wanafanya makosa hawafukuzwi, ila wewe ukifanya kosa kidogo unafukuzwa, ni hawamo. Kila unachokigusa hakuna, yani ni madolo, ni majanga, ni roho za kukataliwa. Mara leo uhamie huku, tuhuma ile ile, kesho huku, tuhuma ile ile. Wengine unakuta umeokoka, yani una Roho Mtakatifu, unaomba na Mungu anakutumia, lakini unatuhumiwa. Na unajitahidi hadi kutafuta watu, unawaambia jamani, basi muulizeni Mungu awaonyeshe kuhusu mimi. Hata wakimuuliza wanasema tumekuona unatuwangia. Sio wewe unayewawangia, ila ile roho imekuadhibu, imejivika sura yako, inawapelekea watu. Na ndiyo maana ni washauri hata wachungaji. Wachungaji tumekuwa tunapoteza waumini wengi kwa kuwafukuza kanisani kwa ajili ya tuhuma za kusikia nje, lakini pia kwa ajili ya tuhuma zile tunazoambiwa kwamba nimeoteshwa, huyu ni mchawi, amenijia kwenye maombi, anatutokea, anatufanyeje? Hapana, ndiyo zile athari ninazozisema. Mtu akiongozwa sala ya toba asifarakanishe na yale maagano, huwa yanamfuata wapi? Kanisani. Kwa hiyo kinachotakiwa nitoe ushauri kwa wachungaji, fuatilieni kwanza ile taarifa ya ulimwengu wa roho, mtapata uthibitisho na ukweli juu ya kile mnachokiona kwenye ulimwengu wa roho, kwa kuwa ulimwengu wa roho una watawala hawa wawili, una Mungu na una shetani. Lakini ulimwengu wa roho hususani maono, mafunuo, ndoto, miujiza na hata maluelue haya mauzauza yana aina tatu. Yapo ya mtu mwenyewe, Kwa hisia zake na mihemko, lakini yako ya shetani na yako ya Mungu. Utayajuaje? Ni vitu viwili. Moja, taka uthibitisho wa neno la Mungu na udhihirisho halisi wa mtu mwenyewe. Mbili, tafuta watu wawili tofauti tofauti wanaomjua huyu mtu na wasiomjua, waulize Mungu kwa habari yake. Kama kweli ni mchawi, jumbe zote zitakuja zinafanana, na mkimweka penalty atakiri, na akikiri ni mawili, aidha atengeneze, aidha atahama kanisa. Hatutakiwi sisi kuwafukuza hawa. Kwa nini? Biblia yenyewe imesema acheni magugu na nini na ngano, atakayeyapepeta ni nani? Ni Mungu. Mimi niwape ushuhuda wachungaji. Natamani siku moja kuzungumza, yani mwe mnanialika wachungaji niongee na ninyi. Nilifundisha kanisani kwangu, wakaja wakaokoka mabibi wawili wametumwa kichawi, na mimi nikawaona nikajua ni wachawi. Wasa alivyokuja yule mama alikuja na karama ya kuona, akawa anaona mambo ya washirika, anaombea washirika, anakuja anasimamia maombi, ila mimi namuona ni nani? Ni mchawi, na namjua. Na sasa wachawi wana mvuto, si wana lile agano. Akakonvinsi robo ya kanisa, wakawa wanamsikiliza sana. Akawa anapinga sana maono yangu na anakataa baadhi ya shughuli za kanisa na ujazo wa Roho Mtakatifu, ila analazimisha vikundi vya maombi na uamsho. Tukileta changizo anachanga laki, laki mbili, wakati wengine wanachanga 20,000. Sasa nikawa mimi namsakama kidogo waumini, kanisa lilitaka kukatika. Nilichokifanya unaweza ukashangaa. Nilimuomba Mungu mimi peke yangu siku 3 kavu za kuomba rehema kwa ajili yangu na huduma, maana kanisa haliwezi kuwa hai bila mimi mchungaji. Baada ya kujitakasa mimi na huduma yangu, nikawaita wazee wa kanisa wote na mashemasi na viongozi wa idara, nikafanya nao maombi mfululizo saa 24, saa 24, saa 24 mara 3. Nikalitakasa kanisa, nikatakasa baraza na nikatakasa huduma zetu za kanisani na mwenendo wetu. Baada ya hapo nikalivunja baraza ghafla, hata kinyume na protocol. Jamani, katiba ya dini inatusaidia tusikosee dini yetu, lakini pia inatusaidia tusiruke sheria na mipaka ya nchi. Ila uongozaji wa kanisa ni wewe mchungaji na kanisa lako. Ndio maana askofu hawezi kuja kukulazimisha kwamba taratibu zako za ibada ziende hivi ninavyotaka. Kila mtu ana maono yake Mungu aliyompa. Na nashukuru kwamba hata nilikuwa naambiwa hata wa KKKT kwamba wanaongozwa na mwongozo wa kitabu sijui na nini. Sio kweli. Mimi nimesali KKKT nyingi, wanahubiri injili kabisa na kila mtu ana mafunuo yake. Sema tu katiba ya dini ina liturujia. Kuna wakati wanapitia liturujia. Sidhani kwamba kama kanisa linaamrisha mpaka maombi uombeje, sijui sala usalije, ujue hilo ni tatizo. Ni tatizo na hutotoboa. Kwa nini? Sheria ya roho nayo ina nafasi yake kwa mtu. Sasa nilipofanya hivyo, nililivunja baraza la wazee wa kanisa haraka sana. Alafu nikateua upya wale wale wazee nikawarudisha. Ila nikamweka na yule mama agent wa shetani katikati ya baraza la wazee. Sasa kwa nini nilimuweka hapo? Nielewe sasa, nikwambie siri hii. Unapompa nafasi Yuda wakati umemuelewa kama ni Yuda na umemtawala kwenye ulimwengu wa roho, hata lishinda kanisa, ila umempa nafasi ya kujimaliza mwenyewe. Nataka niwaambie wachungaji rafiki zangu, kumfukuza mchawi sio kuliponya kanisa, ila shindana na hiyo roho ya uchawi. Kama ni kuondoka, aondoke yeye, amekimbia.
Yule mama nilipompa uzee wa kanisa, yani ndo akajidhihirisha sasa kama yeye ni nani. Ikafika hatua anavaa na madaraka ya mchungaji. Mimi nikawa naomba rehema tu kila wakati kwa ajili ya kanisa, kwa kuwa Biblia yenyewe imesema hivi, mtakula vitu vya kufisha havita wazuru. Ninapoomba rehema, kile anachokifanya yule mama, washirika wakawa wanashangaa, huyu mama anatuambia mchungaji ni mbaya, mbona hiki kitu tunajua kiko nje ya Mungu? Ndani ya wiki mbili tulishangaa kuona ile robo ya kanisa iliyokuwa imemuelekea yule ikaachana naye, wakaja kwangu na wakataka niwafundishe kushinda roho chafu. Tukaanzisha kundi la maombi, idara ya Injili na uamsho wa maombi. Watu wakalipuka na maombi kule kuomba. Yule mzee wa kanisa alihama haraka sana, na kule alikohamia akaacha wokovu. Sasa hivi anatuhumiwa ni mchawi, sasa anayeruka hadharani. Lakini kama ningemfukuza vile, ile robo ya kanisa angeiondoka nayo, kanisa lingekatika au angewaathiri mpaka sasa hivi kanisa lingekuwa halina uhai. Wakati huo nilikuwa na washirika 100 kama na 8 hivi, lakini kufuatia hilo shambulio la shetani alilozani atatuweza, alijikuta tunamshambulia mara mbili. Leo hii Eric tuna washirika 217 kanisani. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kushinda hizi roho. Kwa hiyo kutuhumiwa mambo yasiyokuwa ya kwako ni moja ya sababu zinazotokana na roho zinazofuatilia. Dalili ya 8 ni kuwa na ndoa za wake wengi au kuto kurizika na mume mmoja. Yaani ile shauku ya kuendelea. Yaani umeoa mke huyu, amani ya ndani haipo. Unashangaa huyu anakuvuruga, unaenda kuoa na mwingine na yeye ni vingine, na huyu na yeye ni vingine. Tamaa ni kuzini, ni kuzaa, ni kuzaa. Yaani unakuwa na wake wengi. Roho ya uzinzi haikuachi. Roho ya uzinzi ni dhambi inayojitegemea, lakini imeambatanishwa 100% na zaidi na roho ya uchawi pamoja na uganga wa kienyeji. Mtu yeyote yule mwenye historia ya wake wengi, mababu zake walikuwaga wanatambikia mizimu. Hata kama hawakuwa wachawi wala hawakuwa waganga, walikuwa wanandaro, walikuwa tunasema walikuwa wanatelekera, walikuwa wanayatolea kafara yale maagano. Kwa hiyo yenyewe ili yaendelee kujiimarisha ni hawa watu waendelee kufanyaje? Kuzaana. Huu ushoga huu mnaousikia huu, wanasema sijui kufanyaje fanyaje vile wanaume kwa wanaume, mara wanawake kwa wanawake, sijui ndio kusagana, sijui na ufiraji.
Kusagana ni wanawake kwa wanawake, shoga ni
Haya yote haya naongea ufiraji, hata Biblia imeyataja hivyo, imeeleza tu wafiraji. Haya mambo haya hayapo hivi hivi. Fuatilia familia yoyote yenye watu wanaosagana, nyuma ya ukoo zao huko kuna uganga wa kienyeji na uchawi. Wanaposagana lile agano linajiimarisha. Wanapofanya uasherati huo, ufiraji, lile agano linajiimarisha kuendelea ongezeko la utawala kwenye familia hiyo na kizazi hicho. Kwa hiyo nataka nikwambie, ukiona mwanao amebadilika, usiraumu shule eti anayosoma ndio sababu, wala usiraumu eti sijui maadili yameporomoka. Hapana, hapana. Kuna wengine watoto wao wanafundishwa vizuri na kakija nyumbani kana nidhamu, ila mambo kanayoyafanya ni ya kijinga. Msiwe mnawahukumu haraka haraka sana, muwe mnawauliza chanzo cha hizo roho. Kuna kijana mmoja Mwezi wa pili, wakati nahubiri kule Mbagala kwa baba yetu Askofu Mkuu Magnus Muhiche, yule kijana aliletwa kwangu akiwa ni shoga, yani ana wanaume waliomuoa, na alikuwa hadi ana ajira serikalini mpaka akafukuzwa kazi kwa ajili ya huo upumbavu. Sasa wale walipomleta ndugu zake wakasema, tunaomba muombee huyu kijana ana tabia za ushoga. Watumishi tuliokuwa nao wakaanza kujitenga na yule mtu shoga. Mimi nikasema sasa tutamkomboa huyu kwa hatua. Tulilikemea lile pepo kwa makofi na fimbo. Watu wakaona tunamnyanyasa, lakini tulivyolikemea vile, yule mtu alilia kama tunamuonea. Ndani ya kukemea likalipuka lile pepo. Lilikemea likawa linaongea. Watu wa Mbagala Christian Center Mission wanakumbuka, wachungaji wasaidizi wa pale Mbagala pamoja na wazee wa kanisa wa Mbagala TAG Mbagala Mission Center wanakumbuka. Yule pepo lilisema hivi, tulimpenda huyu mtoto akiwa bado ni mdogo, tulikabidhiwa na bibi yake na tukaambiwa huyu atakuwa mke wetu, yaani ni mwanaume ila awe mke wao. Na alipofunguliwa yule kijana nikamhoji, alieleza hivi, wakati ana miaka 4 aliota ndoto watu wanamkimbiza, wana mishale ya moto, wakamkamata wakamchoma sehemu ya haja kubwa, na tangu hapo akaanza kubadilika kiakili. Sasa leo mama yake akawa analia kwamba jamani, mimi mtoto wangu shoga, mimi mtoto wangu shoga. Kumbe ushoga ulianza wapi? Kwenye ulimwengu wa roho, na tena amekabidhiwa na maagano ya kishetani ambayo hata mama yake hajui, maskini ya Mungu, hata baba yake hajui, maskini ya Mungu. Tulipoomba mpaka leo yule kijana ni mtumishi mzuri wa Mungu na si shoga tena, na tunatamani, nafikiri naomba Mungu mama yake aje anialike kwenye harusi yake ili tukamshukuru Mungu pamoja. Unaona, akanipa na kazawadi ka gitaa. Sasa hivi na gitaa ya benzi inapiga nyumbani, ukija utaiona. Kwa hiyo hizi roho zote zinatokana na roho zinazofuatilia laana za ukoo. Unaweza ukashangaa kwa mbona mimi unaoa unafukuza, unaoa mwingine unafukuza, unaoa mwingine anakuacha, unaoa mwingine anakuacha. Yani ni wa kuoa na ni kuoa oa mpaka wanawake karibu mtaa wote wanakujua. Mwingine ni kuolewa na kufukuzwa, kuolewa, kuachana, kuolewa na kuachana. Sio bure, kuna agano lililo amuru muishi hivyo. Dalili ya 9, huyu mtu huwa anatawaliwa sana na roho ya umasikini. Yaani wanakuwa na roho ya umasikini uliokithiri. Yaani unapambana kweli kutafuta hela, lakini hata ukizipata zinakoishia hujui. Wakati mwingine hata ukijishughulisha na kazi, zile kazi za mikono unazozifanya, yani zinakuwa zina majanga mengi, mpaka matazamio yako ya kupata, unakuja kupata umeshaumia mpaka ni mateso na kufa. Kuna mwingine unakuta anahangaika kufanya biashara, anajitesa, analala njaa na nini, akipata hela tu magonjwa, ataumwa ataumwa mpaka anakufa na zile mali zinaisha. Inabaki watu wanakariri, wanasema marehemu akifa na vyake vinamfata. Sio hilo jambo ukweli, ila ni roho zinazofuatilia. Na mara nyingi umaskini huu unakuwa ni wa familia yote, hakuna anayesaidia mwenzake, hakuna anayetoboa. Na lakini hata ukoo, hata vizazi. Lakini ukifuatilia mbali, kuna mmoja aliyeanzisha akadhulumiwa maisha na mashetani, ndiyo yamesababisha hiyo familia iwe maskini. Kwa hiyo umaskini Ni roho chafu inayotokana na roho zinazofuatilia. Na kwa sababu ninaongea tu dalili 14, kama Mungu akitujalia wakati mwingine nitataja, lakini haina maana sana, majini yanayohusika kutawala kila eneo na mapepo yapo. Yani kila tatizo ninalolitaja lina majini yake, lina mapepo yake na lina maagano yake. Sasa nikiongea sana vitakuwa vingi. Sasa hii roho ya umaskini. Dalili ya 10, hawa watu wanakuwa na limit ya kuzifikia hatima zao. Yaani wanakuwa wanalimitiwa. Mfano, unakuta familia yote hakuna aliyesoma akavuka form 4. Hata anayevuka kufika form 6, Mungu wangu, Mungu wangu, yaani ana majanga huyo, ana mateso, ana majuto, mpaka hatoona raha ya ile shule. Na akimaliza hiyo form 6, yani haajiriwi, hata akiajiriwa haoni faida, yani hana cha kusaidia ndugu zake, hana matunda ya elimu yake. Limit. Na ile mara nyingi sana ujue hiyo familia ina mafundo ya kishetani yanayosema hakuna atakayetoboa akafika mahali fulani. Wengine unakuta wamesoma sana, kaka ni engineer, kaka mwingine ana PhD, dada ni daktari ana degree, mwingine yuko chuo kikuu, mwingine yani mwenye elimu ndogo yuko form 4. Lakini watoto 8 wote hakuna mwenye ajira ya kudumu hata huyu. Wote wako nyumbani, wote mpaka hera ya vocha wanamuomba mama yao. Ukiona hivyo ujue hiyo ni limit ya kishetani, inatokana na roho zinazofuatilia. Na hata kama wengine wanaweza wakabahatisha wakaajiliwa, lakini hakuna atakayenufaika na ile ajira yake. Yaani unakuta kila unachokifanya kinaenda famfu. Hata ukianzisha kampuni unakuta ile kampuni haikusaidii chochote. Unaweza ukawa na kitu hata kama hospitali ikawa na vifaa vya maana sana, lakini cha ajabu wagonjwa hawaletwi hapo. Unapata madeni mpaka unauza ile hospitali, unarudi kuhangaika nyumbani. Unaweza ukawa na unafanya biashara ya madini, ukawa na kila kitu mpaka umejenga planti, una makompresa, una manini, lakini kila ukifanya dhahabu haikulipi, ni madeni mpaka unauza ploti zako. Hizi limitation zote zinawafunga watu wawe na matatizo ya aina moja. Lengo asiwepo atakayesaidia mwenzake, lakini chanzo kikuu ni maagano ya roho zinazofuatilia. Dalili ya 11, kutokewa tokewa na wafu, kuongea na sauti za watu waliokufa zinazojiigiza kama ndugu zao, huku zikiwaamuru warudi kupokea mikoba na viringe. Wengine mnaita kuongea na mababu. Nataka nikwambie hivi, tumekuja bila Biblia sijui. Kitabu kile cha Mhubiri, nisome kwenye simu yangu. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9 mstari ule wa 5. Nisikilize nisome andiko hili. Wewe unayeamini imani za mababu, Biblia inasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, Wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Yaani hili neno linamaanisha hivi, mtu akisha kufa, kumbukumbu za huku duniani, ameacha mtoto wake, ameacha nani, ameacha nani, hata kama akiwa nazo, yani ile nafasi ya kurudi huku duniani aongee na watu, asaidie watu, haipo hiyo. Kumbuka hata ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 15, Lazaro na tajiri. Tajiri alijitambua kule kuzimu na akajua kuna ndugu zake duniani, ila alipomwambia Ibrahimu kwamba naomba umruhusu Lazaro aende akaambie ndugu zangu wasije huku niliko, Ibrahimu alimwambiaje?
Kuna mpaka.
Kuna mpaka wawasikilize Musa na Elia na manabii walioko duniani, kwa kuwa wewe huruhusiwi kwenda. Kwa hiyo nataka nikwambie, we unayeamini mababu, mababu hawana msaada wowote na wewe, hakuna ijara. Hao mababu wanaokujia ni Mahurunat na Mkuri na Marinarimoto, ni majini yanayotoka kuzimu ambayo yanashikilia tabia na asili ya maisha ya yule mtu ambaye alishakufa. Na mtu yeyote mwenye mzimu, hata kama alikuwa ni askofu, ukiona amekufa halafu mzimu ukaja kuambia, ujue huyo hakuwa mtumishi wa Mungu, ila alidanganya watu kwa kujifanya mwana kondoo, kumbe ni mbwa mwitu, alikuwa na njia zake zingine. Kwa kuwa tuliookoka huwa hatuna mizimu. Damu ya Yesu imetutawala na imetusafisha, imetutenga na hizo roho. Na kama bado umeokoka ila hizo roho zinakuongeresha, ujue hizi roho zinazokufuatilia bado hujazivunja. Na mara nyingi sauti za namna hii huwa zinamrudisha mtu kuamini imani za majini, imani za uchawi, imani za ushirikina na uganga. Na majini yanayoongoza hicho kiringe ni Kaimu, Muzamiri na Sharifu. Dalili ya 12, kwenye familia hiyo au ukoo huo wanatokea watoto walioathirika kama maraibu. Raibu sijui unamjua,
Uraibu na ujua mimi ni wale waathirika kiakili, yes.
wa kiakili, kama vile mfano yani sijui
Wale wanaobuya unga wanachukua na nini,
Sasa yeye unakuta kinazaliwa ni kama wale,
akijatumia chochote.
hajatumia chochote ila ni zezeta. Wengine mtindio wa ubongo, yani yupo wale ndugu zangu wa Kigoma na Kongo wanasema ikijingi jingi, yani lipo lipo, viungo havifanyi kazi, yani haelewi, akiongea ni mate tu, fa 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 mate. Hata kama baba yake ni tajiri, ila linakuwepo kuwepo zombi zombi, yani hivyo. Kuzaliwa kwa watoto hao ni pamoja na albinism au albino na mambo mengine kadha wa kadha. Nisikilize kidogo nikwambie, wataalamu na madaktari wanaongea kwamba kuzaliwa mtoto albino ni kwa sababu za kisayansi, ambazo ualbino ni ukosefu wa jeni zinazoipa ngozi rangi yake, na ni sababu ya baba na mama, lakini vile vinasaba.
Zile melanin vinasaba vile, tatizo la vinasaba.
Lakini nataka nikwambie ni tatizo la kurithi na liko kwenye kizazi, yaani kinasaba. Na sababu ya kuwepo albino ni laana za ukoo. Na ngoja nikwambie uzuri, tuna maarubino nyumbani, waulize maarubino. Albino yeyote akilala hivi, pakipita mchawi maeneo hayo, albino anajua.
Na ndio maana wanawinda sana wachawi, wanawinda sana viungo vya albino. Lengo lao mojawapo ni kwamba akiwa na kiungo cha albino atakitumia kujizindika, asizuiliwe kuingia popote. Lakini viungo vya albino wanavitumia sana kwenye shughuli za kishetani. Na mtu yeyote utakayemkuta anawinda albino, hata kama anajiita mtumishi wa Mungu, ujue sio kwamba anatafuta biashara hela nini, ni mambo ya kishetani tu tu. Kweli albino ni mtu kama mtu mwingine, ila sababu za kufanyika hivyo ni maonezi ya kishetani kutokana na roho zinazofuatilia. Dalili ya 13, nirudi kidogo kwenye dalili ya 12. Pia hiyo familia pamoja na kuzaa hivyo viwatu watu au watu watu wa hivyo mazezeta, maraibu, marubino na nini, kuna wengine unakuta hawazai. Hata akibeba mimba anaota ndoto, mara nyoka kubwa inamzinga, akiamka mimba inatoka. Mara nyingine anaota mama mkwe nani nani anakuja anamnyang'anya mtoto. Mara anaota ananyonyesha, mara anaota yuko anakimbizwa, lakini akibeba mimba zinatoka. Mwingine habebi kabisa, yani hazai. Moja ya sababu ya kuto kuzaa sio tu mirija ya uzazi imeregea, sio tu uvimbe kwenye kizazi, sio tu matatizo ya uzazi. Hapana, ngojeni niwaambie, kizazi kinaporegea, wanapopima hospitali, huwaga ni siri ya uchawi, huwaga ni fundo la kichawi ambalo linatuma jini anayekwenda kuchukua ile damu ndani ya kizazi cha mwanamke kwa ajili ya kutengeneza unyagu au makombola ya mlambo. Lakini ule uvimbe wa kizazi ni jini anaitwa Zaniat na Ashulan. Wanakuwa wamesacrifice kile kizazi ili mimba zozote zinazoingia ziwe zinaliwa kafara. Na kuto kuzaa kabisa, kuto kubeba mimba kabisa, huwa ni sacrifice ya ukoo, ya mizimu ambayo walichukua kafara ya kizazi cha huyo mwanamke. Na ndiyo maana nataka nikwambie, ukienda kwa mganga wa kienyeji akakupiga njanga ukazaa, usifikiri huo muujiza eti mganga ndo kila kitu. Waganga wanayajua yale majini. Na mganga ukiona amekusaidia hivyo, ujue kilinge cha mizimu yenu ndo kilinge chako. Kwa hiyo anahamisha lile tatizo, ila anakuwekea lingine ili liendelee kutunza agano la mizimu. Na ndiyo maana unaweza ukazaa lakini ukazaa zezeta. Unaweza ukazaa. Fuatilieni watoto wote walioombwa kwenye mizimu, wana maisha ya mateso kuliko watu waliozaliwa kawaida. Hata kama wewe unayenitazama umeombwa na mama yako kwenye mizimu, unajijua hey, watoto wa dawa maisha yao ni tofauti kabisa na maisha yetu sisi tuliozaliwa kama watu wengine.
Watoto wa dawa.
Ni watu wanaosakamwa sana na nguvu za giza. Hata akiokoka, yani uokovu wake ni wa mateso, ananyanyaswa mno na shetani. Ni mpaka agundue hili agano akalivunje, ndipo ataona amani. Kwa hiyo dalili hii ya 12 nayo inatokana na roho zinazofuatilia. Dalili ya 13, uwepo wa Mungu. Hapa sasa ni mambo ya kiroho, nguvu za Mungu, matendo ya Roho Mtakatifu katika huduma ya kimungu ndani ya huyu mtu vinakuwa vinasuasua, havidumu. Yaani huyu mtu anakuwa hohehahe kote pema. Leo anatamani kwenda kanisani, lakini kinatokea kikwazo, haendi. Leo anakuwa anaimba kwaya, kesho anaanguka. Kesho anakuwa anajazwa Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha, kesho mpagani kabisa. Yaani mwingine hata akifanya huduma ya Mungu, upinzani ni mzito mpaka anaviacha. Hata akiwa mchungaji, yani wengine wanakuwa ndani ya miaka 5 wana washirika 50, yeye ni watatu wanne. Kila eneo linamkataa.
Kila huduma inamkataa, vikwazo vingi sana, magonjwa, majanga, mikosi, vurugu, umaskini. Yani ni mtu wa hana amani. Uwepo wa Mungu unakuwa adimu kwake, anakuwa anavutwa na kuzimu. Na mbaya zaidi, huyu mtu anakuwa ana uwezo pindi anapojiachilia sana kwa Mungu, anapata mafuta ya Roho Mtakatifu ya kusaidia watu wengine, ila yeye kwake shida haziondoki, zinamwacha kwa muda, lakini baadaye zinarudi tena. Sababu usitafute mbali, agano ni hizi roho zinazofuatilia. Dalili ya mwisho na ya 14, kunatokea mauti za bila mpangilio. Mara kila mwaka anakufa mtu kwa ajali, kwa magonjwa, kwa mikasa. Yani unakuta hiyo familia mpaka ilishawekwa na alama kwamba ile familia wanakwisha. Mara nyingi unakuta kama ni vifo vya ajali, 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 ni kufa tu, ni kufa tu, ni kufa tu. Kama ni kansa, ni kansa tu, ni kufa, ni kufa, ni kufa, ni kufa. Kama ni vifo vya ghafla, ni kufa, ni kufa, ni kufa, ni kufa, ni kufa. Yani mpaka wale watu wanachanganyikiwa, unakuta kwenye hiyo familia au ukoo wanabaki wanasema, sijui safari hii anakufa nani, sijui safari hii anakufa nani. Hizi dalili 14 zinawakilisha utawala wa roho zinazofuatilia aidha maagano ya laana za ukoo kuwepo kwenu. Kwa nini hizi roho zote ziwepo na ziwatawale kiasi hicho hata mshindwe kujihimili? Nilieleza sana hapo nyuma, lakini nifafanue ni hivi: wale watu mababu zetu waliojiambatanisha na mashetani kabla hata hatujawepo, walimwapia shetani wakimwambia maneno haya kwamba ninakukabidhi maisha yangu wewe shetani, mimi na nyumba yangu. Wewe shetani utakuwa Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu, hata na vizazi vitakavyotokea baada yetu. Walivyomuapia yeye naye akawaapisha viapo viwili. Cha kwanza, hakikisheni kila mtu atakayetokana na nyinyi aniabudu mimi, na mtu yeyote atakayekiuka ibada na imani yangu, mimi nami nitamkiuka na nitampatiliza hukumu ya adhabu. Kwa hiyo hizi dalili 14 ni hukumu ya adhabu ya kishetani, kwa sababu katika huo ukoo watu wameacha kuabudu yale mashetani na wameenda kwenye madhabahu zingine, hawayajui maagano yale kama bado yanaishi. Sasa wanatumika na Mungu, wanatumika na yale pia, au hawatumikii Mungu wala hawatumikii yale maagano, vinaamua kuwapiga. Kwa hiyo ukigundua dalili hizi, itake damu ya Yesu. Hapa ndipo mchungaji Eric utakuja kubaini lile andiko tulilolisoma kwamba asingekuwa Yesu kufa msalabani kwa ajili yetu, yamkini tungekuwa wachache, na yamkini asingeokoka hata huyu kwa kizazi cha sasa. Ndiyo maana Yesu mwenyewe akasema hiki ni kizazi kibaya, kizazi cha nyoka kilichopotoka. Maana yake tuko chini ya mateso hayo. Ndiyo maana hata Paulo akaongea maneno kwa uchungu, akasema lile ninalolipenda silipati, lile ninalolifanya silipendi. Kutaka nataka, lakini kutenda sipati. Ole wangu, ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Tunamshukuru Mungu. Paulo akagundua siri, akasema ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake, akamtuma Yesu kuimwaga damu kwa ajili yangu. Napenda nikuambie neno hili, wewe ambaye hauna Yesu kwenye maisha yako, wewe ambaye haujaokoka, Iko njia ya kukuweka salama. Iko njia ya kukuondoa kwenye hivi vimaagano. Acheni kuendelea kuogelea kwenye hayo mateso wakati kuna njia ya kuponyoka. Mpe Yesu maisha yako, uokoke kikweli, zivunjwe hizi madhabahu, uambatanishwe na damu ya Yesu Kristo, alafu utengwe mbali na hizo roho. Hakika Yesu aliongea hivi, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Ndio maana leo mimi Katekella natamba kila jukwaa, nasema mimi ni bendera chuma, mlingoti chuma. Siogopi majini tena, siogopi wachawi tena, siogopi mapepo, sijui Freemason, sijui nini, siogopi. Na waona kama takataka, nyankarakata, kunguni, mende, viroboto, sisimizi, panya. Hawawezi kunifanya chochote, sio tu kwa sababu nilikuwa kwao. Hapana, hizi dalili zote zilikuwepo kwetu, ila nimeshazivunja na Bwana akanitoa kule. Sasa hivi kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Na kusihi upatanishwe na Mungu na Bwana akubariki.
Amen.
Nataka nitamke neno sasa kwa ajili yako. Hata utakaposogea mbele za Mungu, Bwana akupatanishe na damu ya Yesu. Bwana ayabadilishe maisha yako. Ninajua unavyoumia kwa hayo maagano machafu, lakini hakuna atakayetusaidia, ni Yesu peke yake. Inua mkono wako mmoja juu, mwingine weka kifuani namna hii, alafu funika macho yako, nifuate kwa maneno haya. Sema, asante Bwana Yesu kwa sababu ya neno lako umelisema kupitia ushuhuda wa mtumishi wako Katekella.
Asante Bwana Yesu kwa sababu ya neno lako umelisema kupitia mtumishi wako katika,
Nami sasa nimejua ya kuwa roho zinazofuatilia ndizo zilizonitenga mbali na amani yangu, nikasahau kufanikiwa.
nami sasa nimejua kuwa roho zinazofuatilia ndizo zilizonitenga mbali na amani yako, nikasahau kufanikiwa.
Nilijua unanitesa wewe Mungu, na nilijua sina bahati, lakini kumbe ni shetani amenionea.
Jua unanitesa wewe, nilijua sina bahati, lakini kumbe shetani amenionea.
Katika saa hii ninakiri mbele zako, nisamehe dhambi zote, nifute jina langu kwenye ile hatia na laana za ukoo, kwa jina la Yesu.
Katika saa hii ninakiri mbele zako, nisamehe dhambi zote, nifute jina langu kwenye ile hatia na laana za ukoo, jina la Yesu.
E Yesu, ninakupokea sasa uwe mwokozi wangu, unioshe kwa damu yako, unifarakanishe na hizo madhabahu na yale maagano katika jina la Yesu.
Ee Yesu, pokea sasa uwe Mwokozi wangu, nioshe kwa damu yako, unifarakanishe na hizo madhabahu na yale maagano, katika jina la Yesu.
Nami nitalitaja jina lako wewe peke yako.
Nami nitalitaja jina wewe peke yako.
Asante Roho Mtakatifu kwa msaada wa neema na ukombozi, kwa jina la Yesu, amen.
Asante Roho Mtakatifu, msaada wa neema na ukombozi, kwa jina la Yesu, amen.
Tulia ulipo nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, asante kwa lile neno ulilolisema Bwana. Hakika umeachukua masikitiko yetu, umejitwika huzuni zetu. Tulidhania ya kuwa umepigwa na Mungu na kuteswa, bali ulijeruhiwa kwa ajili yetu, ulichuburiwa kwa makosa yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yako, na kwa kupigwa kwako, e Yesu, sisi tumepona. E Mungu, kwa sababu ya damu yako na neema ya kututoa kwenye lile agano la mauti la kishetani, mtumishi wako Paulo aligundua siri, akatangaza neno hili. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo, kwa kuwa sheria ya Roho wa uzima, ule uzima ulio katika Kristo, imeniacha huru mbali na vifungo vya dhambi na mauti. E Bwana, kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu, kwa ile damu uliyoimwaga msalabani, Kwa ile neema uliyoileta kutoka pale Golgotha ulipokufa kwa ajili yetu. E Bwana, mtazame mtu huyu, mtazame, msamehe makosa yake, samehe hiyo dhambi, ondoa hiyo laana, yatazame mateso hayo, utazame huo msiba uliogubika maisha ya mtu huyu, hiyo roho ya umasikini, hiyo roho ya kukataliwa, kukataliwa kwa huduma, kuharibikiwa mipango, kwa jina la Yesu. E Bwana, tangu sasa natuma malaika, malaika wenye panga za moto wakasimame na mtu huyu. Ninamfarakanisha na kuzimu, ninaifukuza kuzimu. Hayo magonjwa yamwachie, hiyo laana imwachie, hiyo roho chafu imwachie, hizo connection za kuzimu zimwachie kwa jina la Yesu. Ninatamka neema ya kukombolewa, neema ya kufunguliwa, neema ya ufahamu, neema ya uzima. Mapepo yote na kuamuru mtoke mtu huyu, na kuamuru majini ondoka kwa mtu huyu, magonjwa na kuamuru mwachie, laana zote katika kwa jina la Yesu. Na Bwana, mpe ushindi na mpenyo wa kufunguliwa. Wasio na kazi wape kazi Bwana, wasio na ndoa wape ndoa Bwana, walioonewa warudishie heshima yao, waliovamiwa na magonjwa waponye, walioonewa kwa ngozi na afya na akili zao Bwana wakomboe, maana halishindikani neno kwako Bwana. Waponye hata waliovichaa, warudishie uzima Bwana. Wanaoporomosha mimba kwa jina la Yesu ninatamka wakajifungue salama, hata sio kwa operation. Ninakemea roho ya mauti, ninakemea roho ya uharibifu, ninakemea roho ya mikosi, ninakemea roho ya balaa kwa jina la Yesu Mwokozi. Ubaki wewe Yesu katika maisha ya watu wako, uwakomboe na kuwarejeshea heshima yao. Damu ya Yesu naiachilia kwenye maisha yako, naiachilia damu ya Yesu kwenye haki yako, naachilia damu ya Yesu kwenye afya yako, naiagiza damu ya Yesu kwenye maisha yako. Hautaonewa tena katika jina la Yesu Mwokozi. Pokea kufunguliwa tangu sasa katika jina la Yesu. Amen. Bwana akubariki sana. Nikutakie amani na baraka za Yesu Kristo.
Amen.
Kuna wale ambao unaweza kuhitaji kuuliza maswali zaidi ya somo hili, wasiliana na mchungaji Amiel Katekela kwa simu namba 0756275511, alama ya kujumlisha kwa walio nje ya nchi 255 756 2755 11. Aidha, alama ya kujumlisha 255 693 5386 84. Hiyo ni Airtel 0693 538684. Kwa wale unaweza ukataka kusapoti huduma ya injili hii kwa sadaka yako, namba hizi zinaweza kupokea kwa njia ya M-Pesa hata AirtelMoney. Kwa majina ya usajili kwa namba hizo ni Ana Justus Nditie. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki na kutakia amani na mafanikio katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, Mungu akubariki kwa muda ambao umetumia kusikiliza, na nikukaribishe tu baadaye, baada ya somo hili tutaona ni dalili zipi mtumishi wa Mungu atakuja na zile hatua au mbinu 7 za ukombozi kutoka kwenye roho zinazofuatilia.
Mbinu yes, za ukombozi. Yes.
Umebarikiwa. Mimi naitwa Eric Eudax, nyuma ya kamera Joshua Richard Changanya. Shalom, shalom.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.